Madam, uliniambia unahitaji bodyguard, unahitaji walinzi imara, walinzi shupavu. Nimekuletea chuma hizi hapa.
God have mercy upon us.
Hawa ni walinzi bora, wamepitia mafunzo ya kijeshi. Umeona eh? Wako vizuri na wanafanya kazi bora kweli kweli, kwa sababu hata nilipofika kwenye kampuni yao nimeaminishwa, nimeona pia kwa macho, wana uwezo mkubwa mno. Madamu wangu, nimekuletea vijana washupavu hawa hapa.
Mr. Kamba, una uhakika unaweza kunifanyia kazi yangu hao?
Nina uhakika 100%. Yaani hawa wanakulinda wewe, si unanielewa madamu wangu? Hawa ni vijana imara, na nimeshuhudia mengi pale nilipoenda kuchagua bodyguard. Nimekuta kuna walinzi wengi wana mambavu mbavu, wana mamisuli. Kwa nini nimewachukua vijana? Nimewachukua kwa sababu ya uwezo wao. Niamini, nimechagua vifaa bora na kamwe siwezi kukuchukulia bidhaa mbovu, kwa sababu wewe ni mtu muhimu madam.
God have mercy upon us.
Umesaidia sana maisha yangu.
Mr. Kamba, nadhani unanifahamu. Katika kazi zangu sitaki kuangushwa.
Nina uhakika madam, siwezi kusema kitu ambacho sina uhakika nacho. Kwanza tu nikwambie, unaangaliaga zile movie za mapigano wakina Jet Li, wakina Bruce Lee. Sasa hawa vijana na mapigo yale, natamani sana ni wakuonyeshe kidogo hapa sana, ogopa watavunja hata TV wakapasua hata na meza. Kama huyu mweusi huyo, huyu anaweza akavunja hata tofali la bloku kwa kutumia kichwa. Huyu hapa, huyu mrefu huyu amekunja nondo kichwani, imekunjwa nondo ya madamu, haki ya Mungu. Mimi pale nikasema leo tumepata bodyguard wazuri, kwa hiyo tunakwenda kulindwa na bodyguard wazuri, hakuna adui yoyote atakaye kusogelea sasa hivi madam. Silaha wanazo, lakini wamesema wao hawawezi kukulinda wewe kwa kutumia silaha, watatumia mikono yao. Tuna hicho kitu, mimi na imani wanaweza.
Okay, sitaki kazi mbovu.
Asante madam wangu. Na madam, mimi hapa naomba nikuage nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Sawa Mr. Kamba, ila nitakupigia simu maana nina misheni na wewe nyingine.
Asante sana tajiri.
Sasa leo unafuta miminika.
Madamu anapika.
Nyie, chakula chote mmekula? Wakati chakula chenu nimewekea, mmeenda mpaka jikoni?
Madam, hapo wenyewe tulipo hatujashiba. Unajua ukifika utatuongeza hela kidogo, tukaongeza hata kilo hizi 2 tu.
Wewe shetani kweli.
Kamba, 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 nampigia simu.
Hata hii kazi tunaofanya taji tule, hivyo tusipokula hatuwezi tukakulinda vizuri. Siwezi nikafanya kazi na njaa, na mimi nina vidonda vya tumbo.
Kwa kazi ipi?
God have mercy upon us.
Mmefika jana tu. Naona mi kazi imewashinda kwa kweli.
I wonder. Yeah?
Yaani hapa tumeshachoma kibanda, ameshasema aenda kwa blaza. Hivyo basi kilichobaki tumalizie tu msosi uliobaki, tusubiri mrejesho baadaye.
Alafu kweli.
Hebu weka kwanza msosi chini.